Mbegu penyeza ndani kule kwa Dickson Mhilu, ameingia nao ndani. Mhilu anaingiza ndani kule, wanaandika goli Simba. Dhamira ya kwenda nusu fainali kwa Simba bado iko pale pale. Dhamira ya kwenda nusu fainali kwa Simba iko pale pale. Dakika 7 zimewatosha. Andrew Michael, mchezo uliopita dhidi ya Yanga alikosa magoli kadhaa kwa vichwa. Leo mapema mapema, asubuhi subuhi tu, jogoo la kwanza hili. Mpaka sasa Simba pointi 4, Kagera pointi 4. Dickson Mhilu alimimina nzuri kweli kweli ile, ikamkuta Andrew Michael. Jana machachari sana Dickson Mhilu, mdogo wake na Yusuf Mhilu wa Yanga ambaye alikuwa kwa mkopo Ndanda kule. Ndugu hawa wote kabumbu na limudu. Cross moja matata sana ile, ilikuwa ni ikuguse tu ingie, mtu na mtu wake, wacha miminike. Mkeyenge ule Salum Modesti kapanda mbele, beki wa kupanda Jackson James na mimina ndani kule, nafasi nyingine kwa Simba, goli la pili. Yule yule Andrew Michael, Andrew Michael leo anao hawa. Ehe, goli moja kila baada ya dakika 10. Andrew Michael anaandika goli la pili kwa Simba. Yaani hapa kama ni mshabiki unaanza kuimba tu bado moja, bado moja, maana atakuwa magoli matatu tu waende nusu fainali. Mtihani mzito kwa Kagera sasa. Mtihani mzito kwa Kagera. Wale wanaosafiri safiri kama sisi kutoka Dar es Salaam mpaka Kagera mbali kweli. Sasa pata picha na umefungwa. Unaweza kujiona kama unaenda Jinja kwa miguu. Atawai yeye mwenyewe Modesti. Mwale nini? Penalty! Na anajisachi, alikuwa anataka kujisachi pale mwamuzi. Ilipenyezwa ile penye. Akana kimbilia ile Modesti katikati ya watu wawili, beki wa kulia na wakati. Mwamuzi kwa alivyoona anasema penalty, anapata Simba goli muhimu sana ili kama watapata. Muhimu kweli kweli. Captain Eriki hajaelewa nini kinaendelea. Modest anaweka kwenye nyavu. Nusu fainali inanukia Simba. Nusu fainali inanukia Simba. Wako alama 4 sawa sawa na Kagera, lakini magoli sasa yanawabeba wao. Simba mtoto naye Simba. Kipa alikuwa hana la kufanya, alishakwenda upande wa kulia, mpira ukaenda kushoto. Alienda kama mtu anabembea hivi. Lakini dhamira yake alikuwa anaifahamu mwenyewe. Goli la tatu kwa Simba. Kila baada ya dakika 10 10, sasa dakika 90 sasa atakuwa magoli 9 haya. Goli tatu kwa Simba. Wote wamekwenda kule kumshangilia na sababu kubwa ni hiyo. Derrick Paulo kaitupia mbali kule, kajitangulizia mwenyewe Jonathan. Imewekwa tena kwa Kapteni Eriki, nagonga mwamba anarejea uwanjani. Bado Katano anapata goli Kagera Sugar. Haya haya, Kagera Sugar wanarejea mchezoni. Zikisalia dakika 12 Kagera Sugar wanarejea mchezoni. Wote hawa Bukoba au haya, ilitangulizwa ile kwa kapteni, akakunjuka shuti mguu wa kulia kagonga mwamba. Iliporudi ikakutana na Avinus Kahatano akatumbukiza nyavuni.
Hapa sasa inabidi baada ya mchezo Ibrahim Mohamed General Coordinator azungumze, yeye ndo atuambie nani anakwenda nani anabaki, maana kunakuwa na ulingano sasa hapa magoli. Baada ya hapo kinachofuata je, ni head to head, ni nini tu nini? Lakini hili goli limewarejesha kidogo Kagera mchezoni.